Jioni ya leo, mimi ni msemaji wa siri za ufalme. Mimi ni kipaza sauti cha yale ambayo umeweka katika moyo wangu. Baba, acha neno lako likashuke bila vizuizi vyovyote vile vya kiroho na vya kimwili. Roho Mtakatifu, nyeshea mvua ya neno kwa watu wako, na mpatie kila mmoja ufahamu wa kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu fulani sema haleluya. Mwingine tena sema haleluya. Mwingine tena sema haleluya. Nafikiri nitaazima maneno ya Pastor Lilian, kama useme haleluya nitakuita hapa mbele. Uje useme haleluya, uisemee hapo mbele. Piga makofi kwa ajili ya Pastor Lilian. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ukija hapa lazima utasema haleluya. Kama unasema haleluya, sema haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nitafundisha somo hili kwa kifupi sana la utumishi. Na yes, namwamini Mungu kupata ufahamu. Kila mmoja anahitaji neno la Mungu. Na naamini kwamba maneno ambayo mnasikia sio mageni, ushawahi kusikia, lakini unapojifunza tena ni kwa ajili ya kupata ufunuo tena na tena. Neno la Mungu halijawahi kubadilika, ni lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunuo wa neno la Mungu ndio unakuja mpya. Na kama mtumishi wa Mungu alivyosema juzi, usizani kwamba unaijua Biblia. Biblia ni kitabu cha mwenyewe, sio kitabu chako. Author ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana hakuna anayefahamu Biblia na ambaye hahitaji tena kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tafundisha somo kumtumikia Mungu kuna hifadhi maisha. Serving God preserve destiny, preserve life. Kumtumikia Mungu kuna hifadhi maisha. Mwambie jirani yako, kumtumikia Mungu kuna hifadhi maisha. Mwambie tena jirani yako, kumtumikia Mungu kuna hifadhi maisha. Maisha yako siku leo yatahifadhiwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nitakuwa namtaja sana Pastor Dickson siku ya leo kwa sababu ni mmoja ya watu ambao wamefanikiwa katika utumishi wake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amefanikiwa na anaendelea kufanikiwa. Tunamwombea aendelee kufanikiwa. Na hakuna kinachohifadhi maisha kama kumtumikia Mungu. Hakuna kinachohifadhi maisha kama kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kunafanya maisha yako yapate ulinzi. Na kwenye kitabu cha Yeremia 29:11 maandiko yanasema kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Asema ni mawazo mema wala sio mabaya, kukupa wewe mwisho uliotarajiwa. Mungu anao mpango thabiti kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Yaani kila mtoto wa Mungu ni mtoto wa hatima. Unayo hatima kwa Mungu bila kujali mazingira yako uliyozaliwa. Wewe sio matokeo ya bahati mbaya, ni matokeo ya wazo kamili na makusudi kamili ya Mungu. Yaani Mungu alikwisha kukusudia kabla hujazaliwa. Na ndio maana hauko duniani kupoteza maisha. You are not here to waste life. You are here to fulfill your destiny. Mungu amekukusudia ili kwamba maisha yako yafuate mchakato unaotakiwa. Yaani kabla wazazi wako hawajafahamiana, Mungu alikujua tayari, alifahamu tayari. Alijua ya kwamba wewe utazaliwa duniani na alikuwa na mpango kwamba uje duniani ili umtumikie. Ulipozaliwa duniani, kuzaliwa kama mtu mtupu. Unajua ulikuja duniani ukiwa uchi, au sio? Lakini ukuwa mtupu. Kuna tofauti kati ya kuwa mtupu na kuwa uchi. Kila mmoja alizaliwa uchi, lakini hakuna hata mmoja aliyekuja duniani akiwa mtupu.
Umekuja ukiwa umejaa, umekuja ukiwa uko loaded. Mungu amejaza vitu ndani yako, na hivyo vitu ndivyo vya kutimizia kusudi ambalo Mungu amekukusudia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu amekuleta duniani ili umtumikie. Moja ya kusudi la wewe kuzaliwa duniani ni ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Now, haitoshi tu kujua kwamba umezaliwa kwa malengo. Haitoshi tu kwamba kufahamu kwamba una kusudi uliozaliwa nalo. Unatakiwa kujua namna ya kuhakikisha kuwa hilo kusudi linatimia. Usipojua namna ya kusecure hatima yako, utaipoteza. Hatima za watu wengi zimepotea kwa sababu hawakujua namna ya kusecure their destiny. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya njia ya kusecure destiny, moja ya njia ya kuhakikisha hatima yako inahifadhiwa ni kupitia utumishi. Unapomtumikia Mungu, maisha yako yanalindwa. Unapomtumikia Mungu, kusudi la kuumbwa kwako linaimarika. Unapomtumikia Mungu, Mungu anakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 21, Isaya sura ya 43 mstari wa 21, maandiko yanasema watu hawa nimejiumbia mwenyewe na watanitukuza na watalitukuza jina langu. Watu hawa nimejiumbia nafsi yangu. Mungu alituumba sisi kwa makusudi, na moja ya makusudi ambalo Mungu ametuumbia ni ili tumtumikie yeye, na tunapomtumikia yeye maisha yetu yanahifadhiwa. Nikisema juzi kwamba kila aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa mara ya pili ili amtumikie Mungu. Na tukuja kuona hapo mbele kidogo kwamba kumtumikia Mungu sio jukumu la watu fulani special. Ni jukumu la kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili. Ni jukumu la kila mmoja aliyezaliwa mara ya pili. Sisi hatukujiumba, tumeumbwa na Mungu. Kwa Zaburi ya 100 mstari wa 3 anasema jueni kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Anasema tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ametuumba kwa kusudi lake mwenyewe, ametuumba mwenyewe. Yohana 15:16 anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi. So Mungu ametuumba kwa makusudi, na kumtumikia Mungu ndilo kusudi la kuumbwa kwetu. Mtu fulani sema kumtumikia Mungu ndiyo kusudi la kuumbwa kwangu. Sema nimeumbwa kumtumikia Bwana. Sema tena nimeumbwa kumtumikia Bwana. Sema tena nimeumbwa kumtumikia Bwana. Na kumtumikia Mungu ndio dawa pekee ya kuyatunza maisha. Lakini mimi ningemtafuta Mungu na ningemweka Mungu kuwa dawa yangu. Mungu angekuwa dawa yangu kwa namna gani? Kwa kumtumikia. Yaani unapomtafuta Mungu, Mungu anakuwa ndio kinga yako, anakuwa ndio ilizi yako. Mungu anakuwa ndio ilizi yako. Daudi, Ayubu anasema kwa mimi ningemtafuta Mungu na ningemfanya Mungu awe dawa yangu. Ningemweka Mungu awe kama dawa yangu. Mungu anakuwa dawa yako pale unapomtafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Anytime you serve God, you become undestructible. Why? Mungu anakuwa ndio kinga ya maisha. Mungu ndio anakuwa dawa ya maisha. Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuwa ndio dawa. Kumtumikia Mungu ilikuwa ni dawa ya kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kumtumikia Mungu ilikuwa ndio dawa yao. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17, maandiko yanatuambia mfalme Nebukadneza aliwauliza kina Meshach, anasema je, mtaliasi jina langu, mtaasi amri yangu mpaka lini? Anasema mweni leo kama hamtatii, Yangu nitawapelekeni kwenye tanuru la moto. Na kina Shadraka akasema, mfalme uishi milele, hatujali kukujibu wewe katika jambo hili. Anasema Mungu yule tunayemtumikia anaweza kutuokoa. Mungu yule tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto na tanuru la moto, e mfalme. Lakini hata kama hatatuokoa, sio kwa sababu hawezi, hata kama atatuokoa, sisi tumeamua ni bora kuungua kuliko kuinamia, kuliko kutomtumikia Bwana. Nasema nini usiku wa leo? Anytime unapomtumikia Bwana, Mungu anakuwa ni kinga yako. Mungu anakuwa ni ulinzi wako. Sikiza mpendwa, kina Shadrach, Meshach na Abednego, kama usinga alikuwa anamtumikia Mungu, ule moto ambao walirushwa ndani yao, moto ungaliweza kuwaunguza. Na sikiza mpendwa, ni swala moja kupita kwenye moto na ni swala jingine moto kukuunguza. Ni swala moja kupita katika jangwa na ni swala jingine jangwa kukuteketeza. Na Musa anasema nitageuka nipate kuyaona ya maono. Inakuwaje kijiti kinaungua lakini hakiteketei? Ni swala moja kuungua na kuteketea, swala jingine kuteketea. Mtu fulani anapitia kwenye changamoto, nimekuja kutabiri juu yako, huo moto utakuteketeza. Nasema huo moto utakuteketeza kwa sababu umeamua kumtumikia Bwana. Nasema hiyo hasira ya adui zako haitakuteketeza. Mtu fulani sema yes. Haleluya. Nasikiza mpendwa, anytime unapomtumikia Mungu, Mungu anakuwa ni dawa ya maisha yako, dawa, kinga. Sikiza mpendwa, kama tusingekuwa tunamtumikia Mungu tungemezwa siku nyingi mno. Tungemezwa siku nyingi mno. Siku nyingi mno. Nilikuwa mwaka fulani 2011 Sengerema, nenda kuanzia kanisa pale na yes, moja na hudumu madhabahuni kama hivi. Akaja mganga kijana, fact nikaita watu kuja kuokoka baadaye. Mke wangu alikuwepo. Akatoka kijana toka nyuma akaja mbele. Na alipofika karibu na madhabahu, nguvu ya Mungu ikampiga akaanguka. Baadaye nashangaa anaingiza mkono mfukoni, akasema bahati yako wewe, bahati yako wewe, bahati yako. Nikamuuliza, okay, una huduma gani? Bahati yako wewe. Sikiza mpendwa, huwezi ukaangamizwa kama unamtumikia Mungu. Baadaye tukamuuliza, ulikuja kwa sema tumetumwa na waganga. Wametuambia kwamba tunajua kwamba unatusumbua sana kwenye mji huu. Mambo yetu hayaendi. Wakati wote tuliomba, mama nakumbuka tuliwahi kuomba kwamba yeyote aliyewahi kufanya kafara kwenye mji huu biashara zake zisiende chochote, maadamu tuko hapa. Unajua maadamu Elia alikuwa mahali fulani, Mungu wa bahari akaweza kutokea. Mungu wa bahari, Mungu wa bahari. Elia akamwambia naomba mjichanje chanje. Wakaenda pembeni bahari, njoo basi. Akasema madamu Elia yuko hapa, siji. Maadamu Elia yuko, unajua kwa nini wana wa Israeli walikuwa hawezi kulaaniwa? Musa alikuwa katikati yao. Maadamu Musa yupo katikati yao, maadamu Dickson Kabigumila yupo katikati yako, maadamu Kaleko yupo katikati yako, maadamu Charles Prosperity yupo katikati yako, laana zinaondoka. Nasema mazingira yanaondoka. Anasema Mungu ni dawa, nimemfanya kuwa Mwenyezi kuwa dawa yangu. Nami ningemtafuta Mungu, nami ningemfanya Mwenyezi awe dawa. Hey, imagine Pastor Kalako umekuja Dodoma, humjui mtu. Uanzishe kanisa from nowhere. Wapo. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unakipaka kichwa changu mafuta na kikombe changu kinafurika. Anasema hakika nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hey! Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi? Ukimtumikia Mungu anakuwa ni dawa yako.
Tusingeweza kuthubutu. Otherwise tusingelikuwa hapa leo. Otherwise Bishop Dickson asingelikuwa hapa leo. Dawa, dawa. Waambia hatuwezekaniki. Hey, kuna vitu tumekula ambavyo haviwezi. No, no. Niliona video moja kwa Bishop Dickson kipindi kile amekuvamia anakuambia kwamba kwa nini unasema kwa habari ya COVID na ukasema kwamba no one that can come to me and can arrest me. Sikiza mpendwa, ukimtumikia Mungu, Mungu anakuwa ni dawa. Dawa ya maisha, dawa ya ukoo, dawa ya kuvunja rekodi za maisha. Sikiza mpendwa, kuna mtu fulani anavunja rekodi kwa jina la Yesu. Mtu fulani sema mvunja rekodi yuko hapa. Sema tena mvunja rekodi yuko hapa. Pigia Bwana Yesu makofi mengi na watu kwa tafadhali. Anasema nami ningemtafuta Mungu, nami ningemfanya Mwenyezi kuwa dawa yangu. Dawa. Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuwa ni ulinzi wako. Vinginevyo wapendwa, tell you, kama kuna watu ambao tupo kwenye hatari kubwa na watumishi wa Mungu, tunapambana na authorities. Unajua maandiko yanaposema nitalijenga kanisa langu kwenye Mathayo sura 16:18, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu. Malango pale ni authorities, serikali, the authorities, powers, powers. Shetani anafanya kazi kwenye authorities, mamlaka. Tunapambana asema, ijapokuwa tumenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kuna mishale irukayo mchana, kuna mishale irukayo adhuhuri, kuna asheta la manda katayama. Chochote kinacholengwa juu yako kitafanikiwa. Amua kumtumikia Mungu. Amua kumtumikia Mungu. I may not tell how many organizations are falling on your behalf. Siwezi nikasema, lakini maadamu namtumikia Mungu, Mungu anaweza kukuokoa hata na tanuru ya moto. Mungu anasema, Mungu yule tunayemtumikia anaweza, anaweza, is able, ability, anaweza, anaweza, anaweza na kutuokoa na mkono wako, e mfalme. Lakini naomba ufahamu ya kwamba hata kama hatatuokoa, kuna kitu tumekuwa hatutainama. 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 Mtu fulani sema sitainama. Sema tena sitainama. Kwenye Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Danieli sura ya 3 mstari ule wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 28. Amen. Na angalia maandiko yanaposema, mstari wa 28. Anasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshak na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, watumishi wake waliomtumaini, watumishi wake, watumishi wake waliomtumaini, watumishi wake. Anasema wakaligeuza. Anasema wakaligeuza neno la mfalme, wakaligeuza. Watumishi wa Mungu wana uwezo kugeuza. Geuza. Ila mpendwa, you are not at their level. Wakaligeuza wao, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine, wasimtumikie Mungu mwingine. Sikiza mpendwa, usipomtumikia huyu Adonai, lazima kuna Mungu mwingine utamtumikia. Huwezi kukaa bila kumtumikia Mungu fulani. Anasema wasimtumikie Mungu mwingine ila Mungu wao wenyewe.
Nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, awezaye kuokoa namna hii. Sikiza mpendwa, kuna namna ambavyo ukisimama vizuri na Mungu, Mungu wako atatukuzwa. Amua kumtumikia Bwana. Mwambie kuamua kumtumikia Bwana. Na hebu tuangalie kumtumikia Mungu ni nini? What is serving God? Now, kumtumikia Mungu sio kuhudhuria ibada kanisani. No. Kumtumikia Mungu wala sio kuja kanisani kusikiliza ujumbe mzuri kanisani. No. Kumtumikia Mungu sio kubeba jina la uchungaji. Mimi naitwa apostle. Mimi naitwa pastor. No. Utumishi wako kwa Mungu hauna ishu ya cheo. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, mtumishi wangu. Asema naye akasema na watakatifu wake katika ndoto. Zaburi ya 89 mstari wa 19 akasema, nimewapa walio hodari nguvu, nimewapatia msaada walio hodari. Sababu kwa nini wamekuwa hodari ni kwa sababu nimewapatia msaada. The help of God strengthens people. Anasema kwa nini wamekuwa hodari namna hii? Nimewatumia msaada. Na mstari wa 20 anaeleza huo msaada ametumatumaje. Anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, na kwa mafuta yangu matakatifu nimempaka, adui atamwonea. Na anytime unapoamua kumtumikia Mungu, Mungu anakutumia msaada, na huo msaada ndio unakufanya uwe hodari katikati ya adui zako. Ninatangaza kwenye familia yako utainuka kwa jina la Yesu. Nasema utainuka kwa jina la Yesu. Nasema utainuka kwa jina la Yesu. So you don't need a title. Babangu wa kiroho Bishop Odepo anasema there is nothing in entitlement. There is nothing of value in entitlement. Hakunaga cha maana kwenye cheo. Cheo hakinaga kazi. Tumelala? Ndio maana nasikia anaitwa Mwalimu Dickson, Mwalimu Francis. Wakati mwingine ukitaka kuita ita tu jina lake, no problem. Niliwahi kusema wakati fulani, ukitaka jiite Yesu. Usipofanya alichofanya Yesu, hilo jina itakuwa ni kopo. Hakuna kwenye jina, ni gharama inayolipwa kwenye jina ndiyo inayoamua matokeo ya jina. Gharama inayolipwa kwenye jina. Lipia jina lako gharama. Lipa gharama kwenye jina lako. Bishop alisema mchana kwamba kuna watu wakiitwa tu majina yao kwa sababu ya familia wanazotokea wanaangalia mara mbili mara mbili. Imagine mtu apita hapo anaitwa Jessica au someone, John Magufuli. Utafanyaje? Anakuja kufanya interview kwa mfano. Kuna namna utamwangalia, sio? Kwa nini? Kwa sababu ya gharama iliyolipwa kwenye jina. You can pay the price on your name, na then jina lako likawa ni jina la maana. Yesu alipia gharama jina lake, na baada ya kulipia gharama, jina lake likawa ni jina kubwa kuliko majina yote. Can pay the price, can pay the price. Lipa gharama, lipa gharama. Bwana Yesu. Na kwenye Hesabu sura ya 12, no value, much value in entitlement. Asema, sikilizeni mstari wa 6. Asema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, nabii, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Mstari wa 7, kama na Biblia inasema kwa pamoja, 1 2 3. Sivyo ilivyo kwa nani? Ni nabii au ni nani? Cheo kikubwa kwenye ufalme ni utumishi. Cheo kikubwa, Mungu akitaka kumheshimisha mtu, akitaka kumpatia cheo kikubwa, atampatia cheo cha utumishi. Anasema angekuwa nabii ningeongea naye kwa ndoto.
Lakini Musa sio saizi yenu. Kwa nini? Anasema Musa ni mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mpendwa, unaweza kuwa hauna jina, sio mzee wa kanisa, sio shemasi, unaweza ukawa sio mchungaji, ukawa tu mtumishi wa Mungu. Daudi mtumishi wa Mungu. Mungu alimwita Daudi kama mtumishi wake. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Kinachomtisha Mungu hata sio haya mavyeo haya. Vyeo. Kuna watu wako so much concerned with names. Mbona hujui kama nimegraduate jana mimi nimekuwa doctor? Unamrudisha, hujui kama ndio nina PhD? Tuonyeshe matokeo. Then hiyo PhD hutakuwa na haja ya kuitangaza. Kingdom mentality. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, mtumishi wangu Musa. So kumtumikia Mungu sio kubeba jina la uchungaji. Kumtumikia Mungu sio kubeba jina la uaposto. Utumishi ni nini basi? Namba moja, utumishi ni kujitoa kikamilifu katika kuhudumia mambo ya ufalme wa Mungu. Ni kujitoa kikamilifu katika kuhudumia mambo ya ufalme wa Mungu. Ni kujitoa kikamilifu kuhudumia mambo ya ufalme wa Mungu. Yaani kushughulika na kinachogusa ufalme, kuhudumia mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi kwa kumtumikia Mungu ni kujitoa kikamilifu kuhudumia mambo ya ufalme wa Mungu. Namba mbili, kumtumikia Mungu ni nini? Kumtumikia Mungu maana yake kuamua kutumia nguvu zako, kutumia akili yako, kutumia uwezo wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani maisha yako yanaanza kule, unaishi kwa kusudi la Mungu. Kwamba chochote Mungu anachotaka kufanya ndiyo agizo kwako. Utumishi ni kuamua kutumia kila ulicho nacho kumwishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutumia kila ulicho nacho kuyaishi mapenzi ya Mungu. Now, utumishi katika ufalme unahusu kushughulika na mambo ya ufalme wa Mungu ili ufalme wake upate kwenda kusonga mbele, ufalme wake upate kuendelea. Nao hebu tuangalie vitu vya kufahamu kuhusu utumishi katika ufalme. What must you know? Nini unapaswa kujua kuhusu utumishi katika ufalme? Namba moja, utumishi ni tendo la kiagano. Utumishi ni tendo la kiagano, ni shughuli ya kiagano, ni shughuli ya kimapatano. Utumishi ni tendo la kiagano. Agano manake fanya hiki nitafanya hiki. Agano manake ni mapatano, makubaliano. Agano manake ni mkataba, kwamba timiza upande wako nitatimiza upande wangu. Na hatujitolei kwa Mungu. Utumishi sio majitoleo. Wakati tunakuwa huko vijijini kulikuwa na shughuli inaitwa majitoleo, kwenda kujenga ofisi ya kata, kwenda kubeba mahindi ya mwalimu mkuu, majitoleo. Utumishi sio majitoleo. Utumishi ni tendo na shughuli ya kiagano. Kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 11 anasema kama wakikubali na kunitumikia wataishi maisha yao katika mafanikio na miaka yao itakuwa ni miaka ya raha. Kama wakikubali, wao wakubali tu na wanitumikie, mimi nitahakikisha kwamba wanaishi maisha ya raha. Ya raha. Pastor Dickson, kama isingekuwa utumishi, ndugu yangu, ndege ungejua wapi? Nikwambia ukweli.
Kama isingekuwa utumishi huu, mimi ndege ya kwanza, Airbus ya kwanza kupanda ilikuwa ni kwa sababu ya utumishi. Utumishi mpendwa, unaenda mahali kila kitu kimeandaliwa kwa sababu ya utumishi. Kama isingekuwa utumishi, sikiza mpendwa, utumishi ni agano, ni tendo la kiagano. Usione kwamba tunatumika tu, tumegundua kwamba ni tendo la kiagano. Na kufanya sehemu yangu, Mungu anashughulika kufanya sehemu yake. Maana ni kwamba nisipofanya chochote, Mungu afanye chochote. Ni tendo la kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Ni shughuli ya kiagano. Kwenye kitabu cha Isaya 45:19 anasema sikusema kwa siri, hakuna anayemwogopa, wala sikusema mahali penye giza. Shaona mtu anaongea mahali gizani, hataki kujulikana. Halo? Nani? Mimi. Kumbe ni mwanamume. Wewe nani? Mimi. Sasa nenda huko nyuma, unakuta lile baba lizima liko linaongea gizani kujificha. Mungu hajifichi. Anasema kwamba sikusema mahali penye giza, hakuna ninayemwogopa. Ninasema nachoweza kufanya na ninafanya nachoweza kusema. Hakuna anayemwogopa. God does not speak according to your size. He speaks according to his size. Anazungumza anachoweza kukifanya na anafanya anachoweza kukizungumza. Asema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure. Nina uwezo wa kuzungumza, nina uwezo wa kutenda. Anasema ni mkataba. So sijawahi kuwadanganyeni, ni mkataba. Anasema sikusema mahali penye giza, yani sikuambia wana wa Yakobo wanitafute bure. Sijawaagiza mimi wanitumikie bure. Sijawaagiza wafanye kazi bure. Mpendwa, hatumtumikii Mungu bure. Sio majitoleo haya. Hatumtumikii Mungu bure. Tunamtumikia kwa sababu kuna ujira tunaupata. Kwambia ukweli. Wengine mpaka leo ndege tusingeilamba bila utumishi. Wengine mpaka tusingefahamiana hapa bila utumishi. Kilicholeta jioni leo ni utumishi, kumtumikia huyu Mungu aliye juu. Ni utumishi. Kama sio utumishi tusingekuwa hai leo. Ni utumishi. Kwa msafiri mwaka huu kwenda nyumbani, kwa tunarudi tuliepuka ajali mbili ambazo zilikuwa zinachukua maisha yetu moja kwa moja. 2 accidents. Na nilipotoka kwenye ile ajali, ndani yangu nilisikia ni kwa sababu bado nataka niendelee kumtumikia. Madamu bado anataka nimtumikie, hata ruhusu ajali nichukue. Kwa nini mpaka leo tuko hai? Ni kwa sababu ya utumishi tu. Kama na ndio maana mpendwa, kama uko hapa mtumikie Mungu. Baadaye nitakueleza namna ya kumtumikia Mungu. Tafuta mahali pa kutumika. Kwa nini mpendwa? Sababu kwa nini unatakiwa uendelee kuishi? Kwa sababu ili uendelee kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatutumikishi bure. Kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 13 anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Malaki 3:13 anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Na ninyi mmejiuliza yamekuwa magumu namna gani? Ninyi mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Haya ni maneno magumu. Mimi sijawahi kuambia watu wanitumikie bure. Kama unatumika bure ni kwa sababu umekosa maarifa. Lakini kama una maarifa mpendwa, utumishi unalipa. Utumishi unalipa. Utumishi unalipa. Utumishi unalipa. Kama isingekuwa utumishi, isingekuwa wokovu, kuna watu wengi hapa wasingeepuka pombe, wasingeepuka uzinzi, wasingeepuka mambo mengi. Utumishi unalipa.
Sema asante Yesu kwa kunichagua kuwa mtumishi katika jina la Yesu Kristo. Ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisimama upande wako kisawasawa, yeye anasema. Cha pili cha kufahamu kwa habari ya utumishi, kumtumikia Mungu ni sehemu. Kumtumikia Mungu ni sehemu ya kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Kumtumikia Mungu ni tendo la upendo, ni swala la upendo. Ni namna ya kumwonyesha Mungu kwamba unampenda. Yesu alimuuliza Petro kwenye Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 17, asema Petro mwana wa Yona, je, unanipenda mimi kuliko hawa? Akasema ndio Bwana, unajua kwamba unanipenda, nakupenda. Akasema chunga kondoo zangu. Kama kweli unanipenda, nisaidie kuhakikisha kwamba watu wanachungwa. Kama kweli unanipenda, hakikisha kwenye hilo kanisa hawa wageni wanaokuja kanisani wanaokoka wasipotee. Kama kweli unanipenda, wachunge wanakondoo wangu. Akamuuliza tena mara ya pili na mara ya tatu, Petro mwana wa Yohana, je, unanipenda mimi kuliko hawa? Akasema Bwana, unajua kwamba nakupenda. Akasema chunga kondoo zangu. Kama unataka kuthibitisha kwamba unampenda Mungu, mtumikie. Utumishi ni njia pekee ya kuonyesha kwamba Mungu unampenda. Kwenye kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26, maandiko yanatuambia mtu akinipenda atazishika amri zangu. Na mahali Yohana 14:23, tafadhali. Yohana 14:23, mtu akinipenda atashika amri zangu. Mtu akinipenda atazishika amri zangu. Na Yohana 12:26 asema mtu akinipenda na anitumikie, na mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Mtu akinipenda na anitumikie. Mtu akinipenda na anitumikie. Huwezi ukampenda mkeo kweli kweli na usiweze kumtumikia. A call to love is a call to serve. A call to love is a calling to serve. Kama kweli unawapenda wanao, utatumikia, utawahudumia. Kama kweli unampenda mumeo, utamtumikia, utamhudumia. Kama kweli unampenda mkeo, utamtumikia, utamhudumia. Wito wa kupenda ni wito wa kutumikia, wito wa kutumika. So kama kweli unampenda Mungu, utamtumikia Mungu. Kama kweli utampenda Mungu, utamtumikia Mungu. Upendo usiotaka kutumika sio upendo, bali upendo fake. Upendo usiotaka kutumika sio upendo, bali ni upendo fake. Namba 4, namba 3, nini cha kufahamu kwa habari ya upendo? Utumishi ni uthibitisho wa ufuasi wako. Utumishi ni uthibitisho wa ufuasi wako. Kila mfuasi wa kweli hutumika kweli kweli. Kila mfuasi wa kweli hutumika kweli kweli. Kila mfuasi wa Mungu atamtumikia Mungu. Maandiko yanatuambia kwenye Yohana 12:26, anasema mtu akinitumikia afanye nini? Anifuate, sio? Kila mtumishi wa kweli ni mfuasi. Kila mtumishi wa kweli ni mfuasi. So kama unamtumikia Mungu lazima, kama unamfuata Mungu, kama unamtumikia Mungu lazima utakuwa ni mfuasi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la upendo, lakini pia ni swala la ufuasi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, nini cha kufahamu kwa habari ya utumishi? Namba 4, Mungu anataka watu wake wamtumikie. Mungu anataka watu wake wamtumikie. Mungu anajisikia raha pale watu aliowaumba wanafanya makusudi ya kuumbwa kwao. Mungu anafurahi watu wake wanapomtumikia. Anajisikia vizuri pale wale aliowaumba kwa kusudi la kumtumikia wanapomtumikia kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia watu wake wanapomtumikia. Maandiko yanatuambia watu hawa nimejiumbia nafsi yangu ili wapate kunitumikia.
Isaya 43:21, nimejiumbia nafsi yangu. So watu wanapomtumikia Mungu, Mungu anafurahi. Mungu anafurahishwa pale watoto wake aliowakomboa kwa damu ya mwanakondoo wanapoanza kumtumikia. Kuna furaha mbinguni pale mwenye haki anapookoka, lakini kuna furaha ndani ya Mungu Baba yetu Mungu pale mtoto wake anapomtumikia. Kwa kitabu cha Malaki sura ya kwanza, maandiko yanasema kwamba mtumishi humcha baba yake. Mtumishi humheshimu baba yake, umheshimu bwana wake, na mwana umheshimu baba yake. Mtumishi humcha bwana wake na mwana umheshimu baba yake. Nasikiza mpendwa, anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, hofu yenu, utumishi wenu uko wapi? Mungu wetu ni baba, Mungu wetu pia ni Bwana. He is our master, also he is our father. So as a father, he demands honor from us. And as a master, he demands fear on us, from us. Mungu anataka tumheshimu, Mungu anataka tumche. Na moja ya njia ya kumcha na moja ya njia ya kumheshimu ni kumpatia heshima. Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6 asema kama mimi baba yenu nataka heshima, na kama mimi ni bwana wenu nataka kicho, nataka heshima. Na moja ya heshima ni heshima kumtumikia. Anasema kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa 20, mstari wa 30, sura ya pili mstari wa 30, anasema yeyote atakayeniheshimu nitamheshimu, na yeyote ambaye hata atanidharau nitamhesabia kuwa si kitu. Mungu anataka sisi tumheshimu. Mtu fulani unasema, Baba, napokea neema ya kukuheshimu katika jina la Yesu. Sema tena, Baba, napokea neema ya kukutumikia. Nimetambua leo unafurahi tunapokutumikia katika jina la Yesu. Mungu anajisikia raha watoto wake wanapomtumikia. Kama hutomtumikia Mungu, Mungu hatakuwa na furaha nawe. Furaha ya Mungu juu yako ni pale unapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kumtumikia Mungu sio kipawa. Kumtumikia Mungu ni uchaguzi. Hakuna mtu, hakuna kipawa cha utumishi. There's no gift, there's no gift of service. There's no gift of servanthood. Utumishi ni uchaguzi. Utumishi sio kipawa. So unaweza ukaamua kumtumikia Mungu, unaweza ukachagua kumtumikia. Kwenye Yoshua 24:15 anasema kama mwaona vibaya kumtumikia Bwana Mungu wenu, chagueni leo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua. Unaweza ukachagua kumtumikia Mungu kama vile unavyochagua nguo ya kuvaa, unaweza ukachagua kumtumikia Mungu. Unaweza ukaamua na kuchagua kumtumikia Mungu. You can decide to serve God. Leo unahitaji kufanya uchaguzi katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Kwenye Malaki 3:14 anasema kwamba mmesema eti kumtumikia Mungu hakuna faida. Lakini nimegundua kwenye maisha pendwa, hakuna kinacholipa katika dunia hii kama kumtumikia Mungu. Hakuna kinacholipa. Hakuna mwajiri anayelipa vizuri kama Mungu. Hayupo. Hayupo. Hakuna mwajiri anayeweza kulipa vizuri kama Mungu. Anachofanya yeye, anaangalia tu jitihada zako za kumtumikia. Na kila unapofanya utumishi, kuna sikiza mpendwa, kuna vitabu viwili mbinguni.
Kuna kitabu cha ukumbusho na kuna kitabu cha uzima. Nafikiri mnafahamu kitu, sio? Kitabu cha uzima na kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Now, unapozaliwa mara ya pili unaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini unapoanza kutumika unaandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho, kwamba wewe umewekeza. Kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha ukumbusho. Asema wale waliomcha Mungu wakalalamika, wakasema tumefanya kazi sana, hamna cha matokeo. Asema na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa ajili ya wale wanamtafuta, wanamtumikia Mungu na kulihofu jina lake. Asema ndipo mtakaporudi na kuona na kupambanua na kujua tofauti kati ya mbaya na mwema, kati yeye amtumikiaye Mungu na sio mtumikia, kwa maana watakuwa wangu na watakuwa hazina yangu hasa katika siku ile niifanyayo. Na tupo katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ile niifanyayo, asema mtaweza kupambanua. Asema kwa sababu watatoka, they will come out, watatoka nje. Na neno kutoka ile kwenye Kiingereza amesema kwamba they will go forth. Watatoka. Ushasikia mtu bwana anasema kwamba ametoka huyu jamaa kimaisha, ametoka kimaisha. Jamaa ametoka kimaisha. Anasema watatoka kimaisha na wataanza kumkanyaga mwovu. Watashaya ya madaka talababa. Ninaachilia neema utumishi ndani yako kwa jina la Yesu. Watu waliokudharau kwa sababu ya utumishi wako kwa Bwana wataanza kufurahia na wataanza kutamani utumishi wako katika jina la Yesu. Asema nao watatoka. Utumishi unatoa watu. Utumishi unatoa watu. Kama unataka kujua watu waliotolewa na utumishi, angalia mtu anakuhubiria hapo mbele. Utumishi umenitoa sasa. Mwambie jirani yako utumishi utakutoa. Mwambie jirani yako utumishi unakutoa. Sema 2022 utumishi unakutoa. Sema tena utumishi unakutoa. Utumishi umetoa watu na unaendelea kutoa watu. Watumishi wa Mungu ambao mko mahali hapa, don't worry. Mmechagua fungu la maana. Watumishi wa Mungu ambao mko mahali hapa mnatumika kwenye makanisa mbalimbali, don't worry, just a matter of time. Just a matter of time. Just a matter of time. Kwa hiyo mwambie mke wangu last time kwamba kuna watu fulani ambao wamelala leo, lakini kama wangeamka wangefufuka na ungeona mahali ambapo Mungu watu wengine walipotuweka wangekufa tena. Unajua ni kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo utumishi utakufikisha ambapo wanadamu hawakuzania. Kuna mtu fulani yuko mahali hapa jioni ya leo, umekuwa ukitukanwa kwa sababu ya utumishi wako. Mungu anaenda kukuinua, anakupeleka viwango vingine, utaanza kusaidia waliokutukana katika jina la Yesu Kristo. Sema utumishi unanitoa. Sema tena utumishi unanitoa. Na kuna malipo gani ya utumishi? Namba moja, kitabu cha ukumbusho kinafunguliwa kwa ajili yako. Kitabu cha ukumbusho. Imagine kitabu kinafunguliwa. Na hicho kitabu ni cha kwako. Sikiza mpenda, kila mtu anamtumikia Mungu lazima atakuwa na elements za umaarufu maarufu. Umaarufu haukwepeki unapoanza kumtumikia Mungu. Umaarufu haukwepeki. Kuna namna fulani uso wako unaanza kuonekana unapoanza kumtumikia Mungu. This tofauti kabisa. Kitabu cha ukumbusho, yaani unapoanza kutumika kitabu kinafunguliwa. Malaki sura 3 mstari wa 15 ukianza. Malaki sura 3 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu fulani anainuliwa jioni leo, sema haleluya. Na Malaki sura 3 kuanzia mstari wa 15 anasema, na sasa, na tuanze mstari wa 13, anasema mstari wa 13, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Asema, na sasa twasema Ya kwamba wenye kiburi ndio wajengwao, wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajengwao, na wamjaribuo Bwana ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. 17, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, na watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi na nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. The difference will be clear. Mungu aliniambia wakati fulani kwamba tofauti haitakuwa tu nje, tofauti pia itakuwa ndani. Kutakuwa na tofauti ndani kanisani kati ya Wakristo wanaomtumikia na watu wa kawaida wanaokuja kupasha viti moto kanisani. Tofauti. God is not a partial God. Tofauti itakuwa wazi kwenye nyumba ya Bwana kati ya anayetumia fungu la 10 saluni na anayetumia fungu la 10 hekaluni. Tofauti itakuwa wazi. Tofauti itakuwa wazi kati ya mtu anayetumia pesa kwa ajili ya kununua mfuko mmoja wa simenti kanisani na yule ambaye anatumia pesa ya mfuko wa simenti kanisani kununua viatu. The difference will be clear. Sikiza mpendwa, hatutabarikiwa wote kwa sababu tumeokoka. The difference will be on service. Tofauti itakuwa kwenye utumishi. Asema mtakuja kupambanua kati ya mchungaji na mchungaji, kuna tofauti kati ya mchungaji na mchungaji. Mungu abariki makundi. Mungu anabariki mtu mmoja mmoja. Anabariki kulingana na your investment to God. Investment. Uwekezaji wako katika ufalme. Nimekuja kukuachilia neema juu ya maisha yako. Pokea neema kutumika kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema utumishi katika jina la Yesu. Namba mbili, unapomtumikia Mungu unafanyika kuwa hazina ya Mungu. Hazina ya Mungu. Asema nanyi mtakuwa hazina yangu hasa. Hazina yangu hasa. Malaki 3:17. Unapomtumikia Mungu anakuongezea thamani. Utumishi unaongeza thamani kwenye maisha. Utumishi unakuongezea thamani. Thamani yako inapanda pindi unapoanza kumtumikia Mungu. Thamani yako ya maisha inaanza kupanda. Kama watu wanaofanya kazi Ikulu thamani yao ni tofauti na watu wa kawaida, then kila mmoja ambaye anatumika kwenye ufalme wa Mungu thamani yake lazima iwe tofauti na mtu ambaye hatumiki kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inaongezeka pindi unapomtumikia Mungu. Namba tatu, kuna malipo gani? Namba tatu, anakuepusha na majanga. He spares you. Anakuepusha na majanga. Malaki sura 3:17. Unakuwa ni spare, something special. Unajua spare tire, ngapi nafahamu spare tire hapa? Now spare tire ni tire ambayo iko special. Unajua eh? It's a special tire. Special tire litakaa huko chini, matairi yataisha, yatahangaika kwenye rough road, lenyewe liko pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Tairi itapita kwenye mwiba, itachoma mwiba, lenyewe liko pale. Liko pale, spare, spare, spare. Limetunzwa pale chini. Halifanyi kazi. Spare tire gari unaweza kanalo miaka 20 na ukafungua spare tire jipya. Spare tire. Anytime you serve God, he makes you special. Upitipiti kwenye matope, upitipiti kwenye mamiba. Kuna namna fulani ambavyo Mungu anatoa ransom kwa ajili yako. Watu ambao ni fidia. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu.
Na mwenye kuheshimiwa, nimewatoa watu kwa ajili yako. Asema na makabila za watu kwa ajili ya uhai wako. Nasikiza mpendwa, anytime you serve God, God gives people for your life. You become a spare, something spared, something spared. Mtu uliyetengwa kwa ajili ya majukumu maalum maalum. Na spare tire haikagi muda mrefu. Hapo tayari kubwa tutapata pancha labda huko pole pole niko utaweka kidogo, na unapotembea unakuwa makini. Wangapi mnafahamu ukitembea spare tire unakuwa makini? Spare tire unatembea makini. Na ukifika tu mahali kuna pancha unafungua. Unaziba pancha yako, unaweka litali lingine pale, spare tire inafungwa mahali pake. Kuna wakati mwingine inakuwa na cover special. Anytime you serve God, you have a special cover. Special cover, special cover, special cover, special cover. Ndio maana nimekuja kutamka juu ya mtu fulani. Ni nani wa mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Utashuka chini, utakuwa vipande vipande. Mungu amemchagua kuwa special tire katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, I'm a special priesthood, a royal nation. Nimekombolewa ili niwe wa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Na angalia sura 4. Sura 4. Bwana Yesu asifiwe. Now, sura 4 kitabu cha Malaki. Anasema mstari wa kwanza ukianza anasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja inawaka kama tanuru. Na utaona special tires. Na watu wote wenye kiburi nao watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, sema Bwana majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kuna nini? Kuna nini? Mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtafanya nini? Mtatoka na kucheza cheza kama ndama wapi? Na kuna tofauti kati ya ndama wanaochungwa zizini na ndama wanaochungwa machungwani. Ng'ombe wanaochungwa zizini hawatafutagi chakula, wanaletewa chakula. Yale mang'ombe ya kawaida yanaswaga, yanapelekwa, yanapigwaga fimbo. Ushamwona ng'ombe wa mazizini anapigwaga fimbo ovyo ovyo? No. Na ndio maana hata wakati wa kiangazi ana majani ameletewa, ana stoko ya chakula, ana maji ya kunywa. Kipindi ambacho hakuna maji mtaani, ng'ombe mazizini anayo maji ya kunywa. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, wakati kuna shida mtaani 2022 utakuwa na chakula cha kutosha. Nasema Mungu atakuepusha katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakuepusha kwa jina la Yesu. Mtu fulani pigia Bwana Yesu makofi mengi na matokeo. Anasema watatoka kama ndama wa mazizini. Sio ndama wa Kimasai kule ambao wanakufa na njaa. Ndama wa mazizini wanaopewa special diet. Unapomtumikia Mungu there is a special diet. Sikiza mpendwa, usihangaike eti kwamba hakuna mvua, kwa hiyo kutakuwa na njaa sana. Njaa ni kwa ajili ya Sauli na nyumba zao zenye damu. Kwa habari yako hapata kuwa na njaa nyumbani kwako. I tell you, no, uchumi wetu sisi hautokani na mvua. Asema na Mungu wangu atawapa mahitaji yenu yote sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Sio kulingana na mvua mpendwa, sio kulingana na hali ya hewa. Ukimtumikia Bwana, kila kitu Mungu anashughulika kwa ajili yako. Mtu fulani sema, Baba, ninapokea neema 2022, sitakufa na njaa katika jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi mengi na matokeo. Kuna kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 7 asema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake. Amelaaniwa mtu ategemeaye mvua, aifanyaye mvua kwa kinga yake. Asema hataona, asema atakuwa kama fukara katika nyikani. Asema hataona wakati wa mema anapokuja. Mema anakuja lakini hataona. Asema lakini amebarikiwa mtu yule Amtegemeaye Bwana, amtumikiaye Mungu, ambaye amefanya Mungu kuwa kinga yake, hataona njaa, hatakuwa na shaka wakati wa uchache wa mvua, hatakuwa na shaka wakati wa uchache wa mvua. Asa moyo wake umemtumaini Bwana, hataogopa. Wakati wengine wanaogopa, wewe hautaogopa. Kwa nini? Umemfanya Bwana kuwa dawa yako, umemfanya Bwana kuwa kinga yako. Sikiza pendo, hatumtumikii Mungu bure. Mungu unapomtumikia unakuwa hazina kwenye maisha yako, anakuepusha na majanga, unakuwa ni spare tire. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4. Namba 4, na unapomtumikia Mungu, moja ya faida ambayo unaipata, unatofautishwa kwenye maisha. Unatofautishwa, habari yako inakuwa tofauti. Naomba msikie mtu fulani akisema my case is different. Sema tena, swala langu mimi ni tofauti. Sema tena, swala langu mimi ni tofauti. Anasema kulikuwa na giza katika nchi ya Misri, lakini hapakuwa na giza katika nchi ya Goshen. Nchi moja, swala lako ni tofauti. Kulikuwa na giza ambalo hawawezi kuonana kwa siku kadhaa, lakini katika nchi ya Goshen kulikuwa na mwanga. Your case is different. Unapomtumikia Mungu, Mungu anakufanya swala lako liwe tofauti. Utaishi Tanzania hii hii, lakini hautapata kinachopata Tanzania. Utaishi hapa. Yesu anasema siombee kwamba Mungu watoe katika dunia. No, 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 no. No, the kingdom is coming to them. Ufalme unakuja kwao. Now when the kingdom comes, the will must be done. The will of God must be done. 2022 kwa watoto wa Mungu wanamtumikia Mungu, mapenzi yake lazima yatimie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Now, hebu tuangalie, nawezaje kumtumikia Mungu? Nawezaje kumtumikia Mungu? Namba moja, mtu amua, fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Namba mbili, utumishi unaambukizwa. Kuna neema ya kutumika. Kuna mweza Pastor Dickson leo kwamba imekuwaje umeweza kuwapata vijana hawa wameamua kumtumikia Mungu namna hiyo, kwa sababu hivi ndivyo baba zetu walivyoanza. Bishop Oyedepo. Bishop Oyedepo alianza huduma wakati amemaliza, ni graduate. Yes. Bishop Abioye amemaliza degree yake ya engineering, ameingia kwenye utumishi moja kwa moja. Bishop Aremu ni chartered accountant wa 81, 81, anagombaniwa, lakini akaamua kuacha, akaingia kwenye utumishi. Sikiza mpendwa, hatuwezi kubadilisha nchi kwa kutafuta watu wanyonge wanyonge wamtumikie Mungu. No. Waliomaliza darasa la saba, waliofeli, waliopata zero. No. Binafsi kunanisumbua. How comes? Eti jamani, Mungu aliyeumba akili eti yeye atumie mazezeta. How comes? Na napoona watu smart, nisema juzi kwamba Mungu amebadilisha, anatumia cream. Na Mungu anatumia the cream. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia the cream. Na nataka nisema nini? Now nikamuuliza pastor, what are you doing? Sababu hii ndio namna ya kugeuza nchi. Hii ndio namna. Hii kwamba mna kanisa ambao watu pekee wanataka kumtumikia Mungu na watu ambao walifeli darasa la 7, walishia darasa la 4, ni vizuri. Mungu ana upendeleo. Lakini kama ana upendeleo basi tupate na maprofesa basi. Unajua Daniel Olukoya ni daktari mwenye PhD na amesoma microbiology, ana PhD ya microbiology. Ameandika vitabu 500. Can you see? Pastor E.A. Adeboye ni lecturer wa chuo kikuu, ni professor wa mathematics. Anatumika. Unafikiri nini kinatokea? Fire. Lakini Sisi huku kwetu ni kwamba unajua Mungu alikataa kabisa habari ya shule, shule iligoma kabisa. Sababu Mungu kuna kitu alikuwa anazungumza na mimi, anataka mimi nitumike. No. Elimu akanizuia kusoma, Mungu akanizuia kusoma ili nitumike. Hapana bwana. Tumeambiwa sana tulikubali, sasa tumeamua kugoma. Tumeamua kugoma. Tunataka first class students kina Nanauka waje kwa Mungu kama wanavyofanya. We want them. Tunahitaji hivyo. Maana naona najisikia furaha nikuuliza huyu pasa kwamba ni graduate. Huyu ni graduate. That is how to go. Naomba niwatie moyo vijana. Mliamua kumtumikia Mungu. Mmemaliza chuo, mmeachana kutafuta ajira, mmeamua kumtumikia Mungu. Kazi yenu sio bure. Nasema kazi yenu sio bure. Miaka inafika ambayo taifa hili watatambua gharama yenu. Mtu fulani sema haleluya. So iko neema, iko neema. Ukiona mtu kama mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuraise, ndio kuna neema. Bible muuliza akasema kwamba nilimwomba Mungu toka ndani ya moyo wangu. Na baadaye anasema kwamba ninawapatia kile ambacho Mungu amenifundisha. Sikiza mpendwa, ni swala moja kuanza kumtumikia Mungu mwaka mmoja, na ni swala jingine kumtumikia Mungu miaka miwili, mitatu, minne, mitano, na unafanya kile kile. Yaani kitu kimoja miaka 5, 6, 7, 10, inahitajika neema. Wengi wanaanza mwezi wa kwanza kwa moto kabisa. Moto! Fire! Kama magugu ya Aladani. Moto! Sasa bwana ni gugu eh? Unajua gugu linahitaji mbolea eh? Yaani umepanda tu mchicha. Hujapanda gugu lakini lenyewe linainuka na linakuwa likubwa kuliko mchicha. Mpaka niulize wewe, gugu umetoka wapi? Tuna magugu leo kanisani. Yaani mwezi wa kwanza nasema mshirika si huyu jamani. Mwezi wa 10, 11, 12 yuko hoi. Ameshasahau kama hata mwezi wa kwanza alijiwekea ahadi kwamba mwaka huu utasimama. Sikiza mpendwa, it is not in the power of the flesh, in the energy of the flesh. Maandiko yanasema kwenye Zakaria 4:6, sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Hatuwezi mpendwa kwa kudhamiria kwamba mwaka huu mimi nitamtumikia Mungu kwenye kwaya sitatoka. No, unahitaji neema. You need grace. Unahitaji neema. Now, hii neema unaipataje? Hii neema unaipataje basi ya kuweza kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, tamani neema. Tamani hii neema. Hii neema inapatikana kwa kutamani. Mithali 18 mstari wa kwanza. Tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba kupitia matamanio mtu anajitenga ili apate kutafuta kwa kuchunguza. Asema seeking with intermeddling with all wisdom through a desire. A man having separated. Tamanio lako ndiyo inayochochea unachokipata baada ya kutamani. Mithali 18 mstari wa kwanza, 18 mstari wa kwanza. So tamani neema ya kutumika. Tamani neema ya kutumika. Kitabu cha Waebrania 12:28. Waebrania 12:28 anasema nasi tupokee neema tupate kumtumikia Mungu inavyotakiwa. Tamani neema. Namba 2, omba, ombea. Mtumishi wa Mungu amesema niliomba. Nataka kutumika inavyotakiwa bila kukata kamba katikati. Omba, ombea utumishi wako. Mungu, niweke kwenye utumishi, niweke kwenye. Namba 3, namtumikia, napata hii neema kwa kuambukizwa. Mtu anasema kuambukizwa. Kuna uambukizo wa neema ya utumishi. Ukikaa chini ya Oyedepo, kuna namna tu fulani utaambukizwa roho ya kuvuna nafsi na kumtumikia Mungu. Yesu, utaambukizwa tu hivyo. Utaambukizwa. Na uambukizo unaweza kupata kutokana na mahali ulipo. Kitu kinachoitwa genetics.
Ni kitu ambacho kinazaliwa kutokana na mazingira na kutokana na matumizi ya vitu fulani over the years. Unajua Yakobo alibadilisha genetics ya wanyama kutokana na kitu alichokuwa na waonyesha wanyama. Aliwawekea kitu wanakiangalia kile kile kwa muda mrefu. Ukiangalia kitu kile kile ambacho babako anakiangalia miaka yote, at the end of the day you'll be doing the same thing your father is doing. Now, Lutu alikuwa nyumba yake alijenga dirisha kaliweka Sodoma. So akiamka asubuhi Sodoma, usiku Sodoma. Anaona watu wanavyofanya, wanavyomtukana Mungu. Mwisho wa siku wakati malaika amekuja na watu wanataka kumwingilia malaika. Unajua Lutu alisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Alisema kwamba wachukueni watoto wangu. Kwa nini? He was corrupted already. He was corrupted already. Genetics yake ilikuwa imekwisha badilika. Alikuwa haogopi tena uovu. Akasema chukueni watoto wangu. Watoto wako. Unaweza kupatia watoto wako watu wafanye uovu? Je, fikra zake zilishabadilika. Ndicho alichotumia Yakobo. Yakobo alikuwa anabadilisha fikra za wanyama. Akatengeneza mti akaubabua akaweka mbele ya maji. So kila unapokunywa unaangalia. Unapokuja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. So unapoenda kunywa unapandana. Mwisho wa siku genetics ndani ikabadilika. Haijalishi wewe ni mtakatifu kiasi gani, ukiendelea kukaa na watu wenye dhambi, rafiki zako watakuwa wenye dhambi, generation yako inabadilika, genetics yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So mind nani unamfuata? Ukimfuata mtu ambaye anampenda Mungu, at the end of the day utampenda tu Mungu. That is. Lakini no matter misimamo yako, ukikaa na watu wanaomtukana Mungu, asema kwamba Mungu niokoe na kinywa changu. Maana nawaza mema lakini nazungumza mabaya. Lakini nimegundua baadaye, nimekaa siku nyingi Sekemu. Nimekaa siku nyingi na watu wasiopenda amani. Nimekaa siku nyingi na watu wanaoongea uovu. So moyoni nina amani, lakini kinywani naongea mabaya. Why? Well, amekuwa affected na environment. Your environment can affect the anointing. Your environment. Mazingira. So unaweza ukaambukizwa kutokana na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuambukizwa kutokana na watu waliobeba roho za utumishi. Na just naomba nimalizie hii. Warumi sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanasema natamani sana kuja kuwaona ili nipate kuambukiza vipawa vya rohoni ili hatimaye mpate kukamilika. Na moja ya vipawa vya rohoni ni kipawa cha utumishi. Na kipawa cha utumishi simaanishi kwamba kama gift, inamaanisha kwamba uwezo, neema ya kutumika. Kuna neema zinaambukizwa na watu wenye nazo. Na kitabu cha Waebrania sura ya 8, I just want to finish with this and we stand to pray. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 3. Hebrews chapter 8 and verse 3. Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 3. Na baada hapo tutasimama kwenda kumng'ang'ania Mungu tuweze kuambukizwa roho za kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 3. Na angalia mstari wa 3, anasema maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe nini? Vipawa na dhabihu. Asema kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kila kuhani. Asema lazima awe ni mtu wa kutoa vipawa na nini? Na dhabihu. Na Paulo alikuwa anamuongelea Yesu hapo. Na anachoeleza ni kwamba kumbe Yesu sio kuhani pekee. Ndio maana anasema kwamba kila kuhani, maana kama kuna makuhani wengine, maana hii ndio sifa ya makuhani. Kila kuhani lazima awe na kitu cha kufanya nini? Cha kutoa, cha kuwapa watu.
Cha kuwaingizia watu, lazima awe nacho. Na anakuja kwa Yesu asema, na huyu naye pia lazima awe na kitu. Jesus Christ, he must have something. Na namaanisha nini siku ya leo? Makuhani wa kweli wa Mungu wana vitu vya kutoa kuwaingizia watu. Every true priest of God has something to offer. Every priest of God has something to offer. Anasema kila kuhani, anasema kwa maana kila kuhani huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Vipawa, vipawa, vipawa. Kama kuna mtu anatamani kipawa, sema natamani kipawa. Sema tena natamani vipawa. Asema kwa hiyo lazima huyu naye huyu awe na kitu cha kutoa. Huyu naye Yesu Kristo, huyu naye Dickson Kabigumila, huyu naye Charles Prosperity, lazima awe na kitu cha kutoa. Kuna kitu kinamfanya Charles awe Charles. Kuna kitu kinachofanya Oyedepo awe Oyedepo. Kuna kitu kinachofanya Kyala awe Kyala. Kuna kitu kinachomfanya George Mkabwa awe George Mkabwa. Something. Kuna kitu kinachomfanya Abioye awe Abioye. Asema naye huyo naye lazima awe na kitu cha kutoa na kuingizia watu. Shaya mane kusa. Na mtumishi wa Mungu ameniambia leo, asema niliomba toka ndani na mimi nimewaingizia watu kile ambacho kimenifanya mimi niwe mimi. Usiku wa leo kutakuwa na uambukizo wa vipawa. Why? Kwa sababu kuna makuhani wa Bwana, na kila kuhani lazima awe na kitu cha kutoa. Kila kuhani lazima awe na kitu cha kuambukiza. Ninakuambukiza neema katika jina la Yesu. Ninakuambukiza neema katika jina la Yesu. Na inua sauti yako pale uliposema Baba. Sema Baba, natamani neema ya kutumika. Sema tena Baba, natamani neema ya kutumika kutoka kwa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Elia alikuwa ni mtumishi, he was a master of Elisha. Na wakati Elia anataka kuondoka, now Elia alimwambia Elisha, I have something to give. Kila kuhani wa Bwana ana kitu cha kutoa, na huyu naye lazima atoe vipawa na dhabihu. Na kwenye kila ofisi ya kuhani, kuhani lazima awe a man of sacrifices. Sacrifice ni going beyond disability, kwenda zaidi ya uwezo ulio nao. Na kule kwenda zaidi ya uwezo ulio nao ndiko kunakomfanya awe na kitu cha kutoa. Elia anamwambia Elisha, I have something my friend, I have something. Elisha, Elisha, omba chochote utakacho nami nitakupatia. Elisha akasema, hey, nataka kinachofanya Elia awe Elia. Akasema, hey, umeomba kigumu, lakini kama utakiona kitakuwa ni chako. Mtu fulani usiku wa leo ninakuambukiza upako, neema ya kutumika kwa jina la Yesu. Nao pale uliposimama, inua mikono yako juu. Pastor Dickson tafadhali, just njoo hapa mbele. Mandabasata ya Pastor Kalekwa, just come here. Yes. Pastor Abraham, please. Hallelujah. Kila kuhani, Pastor Francis, kila kuhani ana kitu. Kila kuhani ana kina. Inua mikono yako juu. Kuna kinachomfanya Elia awe Elia. Kuna kinachomfanya Elisha awe Elisha. Na kilichofanya Elisha awe Elisha, hata baada ya Elisha kufa, bado kilichofanya Elisha awe Elisha kiliweza kufufua maiti. Usiku wa leo kuna neema zimeachiliwa. Inua mikono yako juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema tena Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninatambua Kuna vipawa, kuna neema, kuna uwezo ndani ya watumishi wa Mungu unaowaimarisha kwa jina la Yesu. Sema Baba, ninatamani neema ya kutumika, ninatamani uwezesho wa kutumika kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu ninapokea hiyo neema, ninapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sasa pokea, sasa pokea. Namba hesabu 1, 2, mpaka 3. Neema iko juu yako. Now pokea 1, now pokea 2, now pokea, pokea, pokea. Fire! Pokea, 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 pokea. Now, receive. Now. Hey, hey, hey. Shaya, Rata, Reke, Rata, Reke, Shaka, Shaya, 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 receive fire. Receive, receive, receive in the name of Jesus. Receive.
Rapashaka, rapapasaka, rakabokotakadaha. Ni wakati wako katika jina la Yesu.
Yes.
Ni wakati wa kubadilishwa na mwingine.
Yes. Power. Power.
Rekeka, neema ya kutumika, neema ya kutumika inakuja juu yako.
Pokea. Pokea. Yes.
Kinachotufanya tusilale, kinachotufanya tujitume, kinachotufanya tuwe na uchungu na kije juu kesho
Fire! Fire! Transfer power!
baraka rekatokata
Transfer power! Transfer power! Transfer power! Transfer power! Sheria na maseta! Sheria na maseta! Sheria na maseta! Sheria na maseta! Pokea! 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 Uzembe unaondoka! Pokea! Uzembe unaondoka! Pokea! Uzembe unaondoka!
Bidii ya kutumika, bidii ya kutumika, bidii ya kutumika, bidii ya kutumika inakuja juu yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes! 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 Pokea! Pokea!
Shaka roko takaraba roko kotaraba roko
Pokea! Pokea! Shadaba! Rekete! Shadaba! Shadaba!
neno katika maombi mfungo inakuja juu yako kwa jina la Yesu.
Shadaba! Yes! Yes! Now!
Shaka baka oh shaya karababa rako shaka. Njaa na kiu ya roho za watu kuokolewa inakuja juu yako.
Njaa!
Hautaweza kukaa, kukaa, utahubiri utahubiri neno, neno,
Hautaweza kukaa, kwa jina la Yesu. Baba Yeremia, utainuka
There is fire in the house now. Na alipopaa juu akateka mateka, naye akawapa watu vipawa. Kila mateka wa kuzimu anafunguliwa sasa. Pokea upako, pokea neema. Baada ya kuwa mateka, nenda kafungua mateka. Baada ya kuwa mateka, nenda kafungua mateka. Now receive.
Pokea neema ya kufungua mateka, upako wa kuweka huru walioonewa uje juu yako. Roho ya Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliofungwa. Upako wa kufungua walevi hapo kwa hapo uje juu yako kwa jina la Yesu. Upako wa kufungua wavuta sigara hapo kwa hapo uje juu yako sasa kwa jina la Yesu. Upako wa kufungua mateja walioshindikana soba uje juu yako sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Upako wa kuwatoa makahaba na malaya wanaojiuza kwenye mikono ya uzinzi na uasherati, upako uje juu yako sasa kwa jina la Yesu.
Hezekete, Hezeteyekete, Rekezeteya, Hezamayakata, Zakwayakata,
Oh, uwe chombo kikali chenye meno kitakachotumiwa na Bwana kusaga milima na kufikicha vilima.
Yekwasatata,
Uwe chombo kikali cha Bwana kitakachotumiwa na Bwana kusaga milima na kufikicha vilima. Bwana amekuhifadhi tangu tumboni kwa mama yako hadi muda huu. Wewe ni mshale wa Bwana uliosuguliwa sana. Wewe ni mshale wa Bwana uliosuguliwa sana. Kwa ajili yako Bwana atawaangusha, atamwangusha farasi naye ampandaye. Kwa ajili yako Bwana atajipatia heshima katika kizazi chako na vizazi vingi vijavyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kitu Pastor JK.
Shetarababa. Pokea neema ya kufuata kwa bidii katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema ya kukamata maono ya baba yako. Pokea hiyo neema ya kuamini maono ya baba yako.
Amen.
Pokea neema ya kuenenda na maono bila kuchoka, ya kuenenda na maono bila kuzimia njiani.
Amen. Amen.
Hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema ikukalie. Wewe utakuwa ni mtu unayeaminiwa, mbingu zitakuamini, Yesu akuamini, baba yako akuamini, kiongozi wako akuamini.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu, pokea neema ya kufundisha, ya kuelekeza njia za baba yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Pokea neema ya kufundisha njia za baba yako.
Ndio. Ndio.
Hautapotosha safu, hautapotosha safu.
Saka. Amen.
Wewe hautakuwa mwasi, wewe hautakuwa mwasi, wewe hautarudi nyuma kwa jina la Yesu.
Saka. Ndio. Ndio. Saka.
Hiyo neema ikukalie, hiyo neema iwe juu yako.
Amen. Amen.
Wewe ni chombo kinachoaminiwa, wewe ni chombo kinachoaminiwa, wewe ni chombo kinachoaminiwa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Utaaminiwa na Bwana, lakini utaaminiwa na mtumishi wa Mungu, utaaminiwa na baba yako kwa jina la Yesu.
Saka Bwana. Amen. Ndio. Hallelujah.
Huo moto wa ufuasi uwe juu yako, hiyo neema ya ufuasi ikukalie, huo moto wa ufuasi uko juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio.
Now burst up in tongues, funguka katika ndimi, anza kupokea hiyo neema, anza kuactualize hiyo neema, anza kuactualize hiyo neema iko juu yako.
Amen. Amen.
Sayetapa ezaye nama zagusa yeta pokee ezayata ezikayata zesherere zererere zekwatata yaka zeduma
Dakika. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Activate Maseka Roka Rima Sakataya. Pekataya.
Sika zahatananamoshaka rita yakakakaka roha zatatata rekekekeke rikokokoko zahatatata rekekeke sata. Kule ambako utatumwa utaenda kama mshale kutoka kwenye mikono ya shujaa. Na tabia ya mshale inaheshimu ilikotoka, haiheshimu inakoenda.
Yes.
Kwa jina la Yesu utatoka kama mshale kwenye mikono ya shujaa.
Yes, Lord.
Baba yako atakao kukutuma utaenda kama mshale.
Hallelujah.
Nenda kama mshale, nenda kama mshale, nenda kama mshale. Zarararabayakaka zererere sita yaka etuza yakaka parekekeke sita paroka satatata rihatatata rokakakakaya.
Hallelujah. Thank you, Father. Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa maneno yako mwenyewe.